Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, taarifa inayohusu tahadhari kuhusu tishio la mlipuko wa ugonjwa wa polio. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Taarifa inasema kwamba Wizara ya Afya ina utaratibu wa kufuatilia taarifa za magonjwa ya milipuko yakiwemo yale yanayozuilika kwa chanjo kama surua, rubela na polio ili kudhibiti magonjwa haya hapa nchini. Wizara hufuatilia pia uwepo wa milipuko ya magonjwa mbalimbali katika nchi jirani tulizopakana nazo ili kuchukua tahadhari za haraka na kuzuia magonjwa hayo yasiingie nchini kutokana na mwingiliano wa watu katika shughuli za kibiashara au kijamii. Pamoja na ufuatiliaji huo, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ili kuweza kudhibiti magonjwa ya milipuko na kuondoa au kupunguza kwa kiasi kikubwa madhara yanayoletwa au yanayoweza kutokea. Mnamo tarehe 17 Februari 2022, serikali ya Malawi ilitoa tamko la kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi hiyo baada ya mtoto mmoja kutoka nchi hiyo kuthibitika kuwa na ugonjwa huo katika mji mkuu wa Lilongwe. Taarifa hizi pia zilichapishwa tarehe hiyo hiyo katika mtandao wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa bara la Afrika kutokea kisa hicho baada ya kupita miaka 5 bila kisa cha ugonjwa huo na kupelekea kutangazwa kuwa ugonjwa huo umetokomezwa katika ukanda wa Afrika mnamo mwezi Agosti 2020. Baada ya kupata taarifa za ugonjwa huo toka nchi ya Malawi, serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwajulisha wananchi kuwa inafuatilia kwa karibu kuhusiana na jambo hili na hasa katika mikoa na wilaya zinazopakana na nchi ya Malawi. Aidha, ili kudhibiti ugonjwa huo usiingie nchini kwetu, wizara itaendelea kuchukua hatua zote stahiki kama ifuatavyo: Kufanya tathmini ya hatari ya ugonjwa wa polio katika mikoa inayopakana na nchi ya Malawi ambayo ni Mbeya, Songwe na Ruvuma. Kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa wote wanaohisiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa polio nchini kupitia vituo vyote vya kutolea huduma na katika ngazi ya jamii ikiwemo katika mipaka ya nchi yetu na Malawi. Kuimarisha huduma za chanjo ya polio zinazotolewa kwa watoto wote nchini. Na mwisho, kuendelea kutoa elimu ya afya kuhusiana na ugonjwa wa polio kwa njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi cha polio ambacho huambukizwa kutoka kwa mtu aliyeathirika kwenda kwa mwingine kwa kunywa au kula chakula au kinywaji kilichochafuliwa na kinyesi chenye vimelea vya ugonjwa wa polio. Virusi vya polio huzaliana katika utumbo na huweza kuathiri mfumo wa fahamu, ikiwa ni pamoja na kupooza kwa ghafla kwa viungo ndani ya masaa machache na hata kupelekea kifo. Ugonjwa huu huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5. Ugonjwa huu hauna tiba. Njia kuu ya kuzuia ugonjwa huu ni kuwapatia watoto chanjo ya polio iliyotengenezwa maalum kukinga ugonjwa huu ili kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa polio. Chanjo hutolewa kwa dozi 4 ambazo dozi ya kwanza hutolewa mtoto anapozaliwa, ya pili anapofikisha umri wa wiki 6, ya tatu wiki 10 na ya nne wiki 14. Ni muhimu mtoto akamilishe ratiba ya chanjo kama inavyotakiwa ili apate kinga kamili, na ni muhimu pia watoto wote walioko katika jamii zetu wawe wamekamilisha upataji wa chanjo hiyo. Njia nyingine za kuweza kuzuia ugonjwa huu ni kutumia maji safi na salama na kuzingatia usafi wa mikono na mazingira. Wizara inaendelea kutoa wito kwa wadau katika ngazi zote kuendelea kushirikiana kutekeleza jitihada mbalimbali za kupambana na magonjwa ya milipuko ikiwepo ugonjwa huu kwa kuzingatia kikamilifu miongozo inayotolewa na wizara, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wakamilishe chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Aidha, wizara inawapongeza na kuwashukuru wataalamu wa sekta mbalimbali, mashirika ya kitaifa na kimataifa, mikoa na halmashauri pamoja na wananchi kwa ujumla kwa michango yao mbalimbali katika kuendelea kudhibiti na kutokomeza kabisa ugonjwa wa polio hapa nchini. Taarifa hii imetolewa na Dr. Aifelo Sichalwe, mganga mkuu wa serikali, leo Februari 26, 2022. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655010377 au 0718806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.